Habari yenyu mkiwa wote jioni ya leo. Ngwĩhoka nĩ mwatinda wega na mwĩna thayũ. Harĩ kĩũria ndĩrenda twĩyũrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kana ndĩrenda kũmũria athuri na atumia na anake na airĩtu. Njũrie atĩrĩrĩ, ama niulize, ushikopesha mtu, yani ushikopesha mtu pesa yako, alafu ukienda kumuitisha anakutusi ama anakuongelesha vibaya? Unasikia amekuuliza, "Ah, 200 pekee ndio shida hapo, ndio ukiitisha hapa na fujo hapa." Sasa unashindwa. Kana ũkarigwo atĩrĩrĩ, mbeca ũgĩũka kũngomba rĩ, wokĩte wĩnyihĩtie mũno. Ulikuwa umenyenyekea sana kuja kunikopea pesa. Eh, nyina wa ng'ania, nyina wa Njoroge, mbe 200 ngagũcokeria rũciũ. O we mwega ũkamũkombera. In fact, ũrutaga kwanja cia saving yaku. Ah, we nawe hatirĩ matirĩ ũtinda haha. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, magana macio merĩ rĩ, ti kuota we mwenyewe wamagotete, haukuwa ati umeokota. Hata labda ulitoa kwa saving yako, ukampatia. Alafu anaanza kuongelesha vibaya. To make the matter worse, huyo mtu ananunua nguo ya tuseme 1500. Na ile deni yako nayo labda ni 200. Alafu ili kukusikiza vibaya, eh? Yaani anashinda tu, yaani anataka tu muone tu alinunua tu nguo mpya. Sasa unashindwa, huyu mtu, yaani kabisa kabisa 200 anakosa. Lakini pesa ya kununua nguo mpya anapata. Alafu anapita hapo mbele yako, aone kabisa umenunua nguo. Ama uone amenunua nguo mpya. Kana one tu wĩna nguo njerũ, no 200, we wathi kũmwĩtia nĩ baba njũru. Mimi siongei kuhusu wanaume peke yake, naongea mpaka wanawake. Ati mpaka mtu anakutusi. Na pesa kabisa kabisa kuja kukopa hii pesa. Okire nyihitie muno. Ndika sijui kama ushaona venye pusi inakuja kuomba maziwa ikiwa yani imenyenyekea. Mimi by the way, mimi situsi mtu. Lakini nimeulize swali. Have you ever found yourself in such a situation? Mũndũ agĩgũkomba mbia.